Ikitokea nafasi ya msemaji wa Simba nimeomba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bodi ikitangaza nafasi nimeomba.
Unaomba nafasi ya usemaji.
Naiomba kwa sababu sifa ninazo, elimu nayo na nina convincing power kubwa.
Mwana HAS_BILLION, kuna tetesi
Naiomba,
Unaiomba?
nyingi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na MWIJAKU kuirithi nafasi ya HAJI MANARA.
naiomba kwa nguvu zote nafasi naiomba.
Watu wanazungumza mambo mengi, mimi niko tayari kukujuza alichokizungumza MWIJAKU ili nawe pia uweze kuwa na confirmation. Je, MWIJAKU anaenda kuwa msemaji mkuu wa timu ya SIMBA Sports Club kwa mwaka 2021 2022, na ni yapi maoni ya Mwana HAS_BILLION kulingana na hili jambo? Mimi niko tayari kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, na kazi yangu kubwa zaidi ni hiyo, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita. Lakini kama ni mgeni ambaye ndo kwanza umepata fursa ya kuweza kukutana na sisi, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, MWIJAKU na SIMBA Sports Club.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, bwana MWIJAKU ameweza kuwa sehemu ya watu ambao wanazungumza mambo mengi, na miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni kuhusiana na CEO, the CEO mrembo kabisa kutokea pale Msimbazi, namzungumzia Babla ambaye amekuwa akifanya kazi kwa ukaribu pamoja na msemaji wa timu hiyo, namzungumzia HAJI MANARA. Na kufuatia baadhi ya maneno ambayo alikuwa amejitokeza, basi wataka zungumza mengi sana, na miongoni mwa watu ambao walijitokeza wakawa wanasema Babla atakuwa ni wa kwanza kuondoka kwenye timu ya SIMBA Sports Club, lakini Manara pia wakasema Manara ataendelea kuwa pale, atakuwa ni msemaji wa timu ya SIMBA, na wengine wakasema kwamba Manara inabidi aamshe virago arudi alipokuwa, ambapo sisi hatupafahamu, atoke pale Msimbazi. Watu wakajiuliza nani ambaye atakuja kuikava nafasi ya HAJI MANARA? Lakini pia ukaribu wa MWIJAKU pamoja na Babla ukazidi kuleta maswali mengi sana kwa wadau. Watu wakaanza kusema kwamba HAJI MANARA anatafuta njia ya kutokea, na wengine wakasema kwamba kwa sasa hivi ukaribu wa MWIJAKU na Babla unaweza kumfanya MWIJAKU kuweza kuwa sehemu mojawapo ya wasemaji na watu wenye nguvu ndani ya timu ya SIMBA Sports Club. Kwa mfano, alipokuwa Kigoma amepiga picha akiwa kwa ukaribu sana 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 yeye pamoja na Babla, na video ambazo mnatazama kwenye hii video zitakuonesha matukio yote ya Kigoma ambayo alikuwa anamuonesha MWIJAKU pamoja na the CEO kutokea timu ya SIMBA Sports Club. Yapi ni maoni ya Mwana HAS_BILLION kwa upande wake yeye? HAJI MANARA anasema kwamba anasubiri tamko zito, lakini kwa upande wa kile ambacho MWIJAKU amekizungumza anasema hivi: sisi ndo wasemaji na mimi ndo msemaji wa kujitolea wa timu ya SIMBA. Sasa hatujajua kama ni wa kujitolea kweli ama ndo atakuwa msemaji wa timu ya SIMBA. Kazi yangu mimi itakuwa ni kukusogeza kila update ambayo nitakuwa nimeipokea Mwana HAS_BILLION, na kazi yako pia iwe ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita. Hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele, na kisha naomba tujumuike pamoja kutazama ukaribu zaidi wa MWIJAKU pamoja na viongozi wawekezaji wa timu ya SIMBA Sports Club.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ikitokea nafasi ya msemaji wa SIMBA nimeomba.
Yupo HAJI MANARA hadi sasa.
Nasemaje? Nasubiri bodi iongee. Bodi ikitangaza nafasi nimeomba.
Unaomba nafasi ya usemaji.
Naiomba kwa sababu sifa ninazo, elimu nayo na nina convincing power kubwa. Naiomba, naiomba kwa nguvu zote nafasi naiomba.
Unaiomba?
Ikitokea nafasi ya msemaji wa SIMBA nimeomba.
Yupo HAJI MANARA hadi sasa.
Nasemaje? Nasubiri bodi iongee. Bodi ikitangaza nafasi nimeomba.
Unaomba nafasi ya usemaji.
Naiomba kwa sababu sifa ninazo, elimu nayo na nina convincing power kubwa. Naiomba, naiomba kwa nguvu zote nafasi naiomba.
Unaiomba?
Ikitokea nafasi ya msemaji wa Simba nimeomba.
Yupo HAJI MANARA hadi sasa.
Nasemaje? Nasubiri bodi iongee. Bodi ikitangaza nafasi nimeomba.
Unaomba nafasi ya usemaji?
Naiomba kwa sababu sifa ninazo, elimu nayo, na nina convincing power kubwa. Naiomba.
Unaiomba?
Naiomba kwa nguvu zote nafasi, naiomba. Ikitokea nafasi ya msemaji wa Simba nimeomba.
Yupo HAJI MANARA hadi sasa.
Nasemaje? Nasubiri bodi iongee. Bodi ikitangaza nafasi nimeomba.
Unaomba nafasi ya usemaji?
Naiomba kwa sababu sifa ninazo, elimu nayo, na nina convincing power kubwa. Naiomba.
Unaiomba?
Naiomba kwa nguvu zote nafasi, naiomba. Ikitokea nafasi ya msemaji wa Simba nimeomba.
Yupo HAJI MANARA hadi sasa.
Nasemaje? Nasubiri bodi iongee. Bodi ikitangaza nafasi nimeomba.
Unaomba nafasi ya usemaji?
Naiomba kwa sababu sifa ninazo, elimu nayo, na nina convincing power kubwa. Naiomba.
Unaiomba?
Naiomba kwa nguvu zote nafasi, naiomba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.